Habari kuu inayogonga vichwa vya habari ulimwenguni kote ni kufungwa kwa jengo la bunge Marekani. Tahadhari ya moto yasababisha jengo la Capitol kufungwa kwa muda. Jengo hilo la Capitol mjini Washington DC limefungwa kwa muda kufuatia tahadhari ya usalama siku 2 kabla ya rais mteule Joe Biden kuapishwa rasmi. Maafisa wa polisi wamesema kwamba wamechukua hatua hiyo kama tahadhari baada ya mashahidi kuripoti moshi uliokuwa ukifuka. Moto huo ulikuwa umbali wa majumba kadhaa na zoezi la kujiandaa kwa kuapishwa kwa Joe Biden lilifutuliwa mbali kwa muda. Watu watano, tukumbuke, walifariki tarehe 6 mwezi Januari wakati wafuasi wa Trump walipokuwa wakiandamana kuvamia jengo la Capitol ambalo ndio linashirikisha ukumbi wa bunge la Marekani. Usalama umeimarishwa huku maelfu ya walinzi wa kitaifa wakipelekwa katika eneo hilo na katikati ya maeneo ya Washington DC. Tahadhari iliyosambazwa mapema kwa wafanyakazi wa jengo hilo la Capitol ilisema kwamba ukumbi huo umefungwa huku watu wakizuiwa kuingia ama kutoka, lakini wazima moto wa Washington DC baadaye walisema kwamba waliitikia wito na kukabiliana na moto uliokuwepo na kuuzima. Hakukuwa na tishio lolote kwa umma, maafisa walisema. Majimbo yote 50 na lile la Columbia yamewekwa katika tahadhari kwa uwezekano wa kuzuka kwa maandamano kabla ya rais mteule Joe Biden kuapishwa siku ya Jumatano. Shirika la FBI limeonya kuhusu kuzuka kwa maandamano ya kumuunga mkono Rais Trump. Bunge kwa sasa lipo likizo na halitafungua vikao vyake hadi baada ya kuapishwa kwa Joe Biden. Hiyo ndio habari kuu ya sasa hivi, lakini tukumbuke tu kwamba bunge la Congress liliweza kumuadhinisha rasmi Joe Biden kama rais mtarajiwa wa Marekani, ambapo bunge hilo liliwaidhinisha Biden na makamu wake kwa kura 282 huku wabunge 138 wakipiga kura ya kupinga matokeo ya jimbo la Pennsylvania, lakini bunge la Senate lilikataa na kupuuza pingamizi hilo. Kura za wajumbe zilithibitishwa baada ya mabunge yote mawili, lile la uwakilishi na lile la Senate, kukataa pingamizi kuhusu kura zilizopigwa katika vituo vya jimbo la Pennsylvania na Arizona. Mimi ni Tatina wako Ania na nimekuhabarisha kwa habari kuu sasa hivi iliyotufikia punde, ambayo ndio inagonga vichwa vya habari kwa sasa hivi. Jengo lenye ukumbi wa wabunge Marekani lafungwa kutokana na tahadhari ya moto.